Hello, hello, my beautiful people. Welcome to my YouTube channel. Is your girl here, Luyha Beib mwenyewe. Consider subscribing, share, like, and leave the comment down there. Yep. Guys, where? Unasikianga wale watu wanasema ati "I will fight until my on my life breathe" ama nini? Yeah. Ati ndapigana hadi siku yangu ya mwisho ya kupumua. Sasa ndio hao kina Gen Z. Yaani hao wana fight siku ya kupumua inaisha, even in spiritual land bado wana fight. Ai, Gen Z. Si mtupeleke polepole, mmetukimbiza hiyo syllabus. Hiyo syllabus mmetupeleka nayo mbio. Tupelekeni na syllabus polepole banae. Yaani mnatupeleka kutupeleka. Yaani mmesumbua huko, tumesumbua hapo tao, tumesumbua, tumesumbua. Yaani kila mahali kusumbua. Lakini yeah, big up. Nawaunga mkono, nawaunga mkono. Yeah? Yaani Gen Z mlizaliwa wakati gani? I think nyinyi mlizaliwa ile siku yenye ilikuwa ya mlizaliwa Friday, ndio kesho yake ikuwe Sabato, ndio mliumbwa, I mean sio kuzaliwa. Yaani Mungu aliwaumba akiharakisha akakiharakisha juu anajua kesho Sabato inafaa ianze 6 na ilikuwa tani yenu ya kuumbwa ilikuwa kitu saa 8 saa 9. So mliharakishiwa. Ndio maana ile pressure mmekuja nayo. Wah! Hiyo pressure. Yaani mna fight hadi umekufa una fight. Walidhani imemalizika. Ndio hii sasa huko kwa Mukuru kwa Njenga. Mkufi ndiye amefightia wenzake. Imagine mtu amekufa but anakufightia. Waluhya wakisema ndoto ni ukweli, mnasemanga si ukweli. Mnasema ati hiyo ni vimila. So hiyo ni vimila. Huyu dem vile alipatia sister yake ndoto na wameenda kupata mpaka ako na wenzake wengi. Hiyo ni vimila. Hiyo ni vimila ama ni ukweli? Si unaona amesave wenzake. Sasa mi nimejiambia leo nikilala tu niota ati niko president. Asubuhi mimi mwenyewe nayo mpaka parliament. Ruto utanipatia tu ufunguo, nifungue ofisi nianze kazi. Na pia ukijaribu kulala tu wote ati sasa wewe ndio boss, Waiguru ndio wewe. Amka tu asubuhi, ingia kwa room ya Waiguru ama ukae tu hapo kwa venye wanalalanga hapo sana. Lala tu hapo, akipita anamwambia yalla. Nyumba afagie, apange watoto kila kitu. Kama ndoto ni really. Sasa tutawekanga tu ndoto ati ni ndoto. Na unasikia ndoto ya huyo demu imesaidia watu wengi. Wewe ukiota usijaribu kudelay. Ukiota fanya venye umeota, umesikia? Ukisikia ukiambiwa tu ukiota tuko shamba asubuhi, amka tushika jembe ndo kalime. Useme ati sijui nini, hiyo ni ndoto, ni ukweli, ni real. Ni venye tu amekutembelea usiku but inafaa ufanye hiyo kazi. Lakini hapo kwa president kai. Naomba tu Mungu aniweke nilale tu, nitajaribu leo kulala mapema nione niote kama niko president. Mimi asubuhi na mapema niko tao. Kufika tao ni kutafuta ofisi ya Ruto anipatie ufunguo nifungue kazi. Si hapo ni sawa? Thank you so much, my guys. Love you so much. Be blessed.